Ilikuwa ni ligi bora kabisa ya Ambwene Media Cup 24 katika viwanja vya shule ya msingi Matundasi. Kulikuwa na mtanange mkali kabisa siku ya leo kati ya Itumbi Maini dhidi ya Wafipa FC. Niko na kocha wa Itumbi Maini aliweza kupoteza mchezo kwa goli 1 dhidi ya Wafipa FC. Kocha, habari yako na pole kwa matokeo.
Salama salama, asante, nashukuru.
Asante. Huyu ni kocha wa Itumbi Maini. Kocha, unahisi sehemu gani ambapo wapinzani wako walikuwa bora hadi imepelekea wewe kuweza kupoteza mchezo wa siku ya leo?
Wapinzani walikuwa bora sehemu ya ushambuliaji, mastreka wao wameweza kutumia nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza, hatimaye akapata goli. Lakini bado mimi nalia na timu yangu imeniangusha yenyewe, ilipata nafasi za kutosha. Kwa hiyo sina mtu wa kulalamikia zaidi ya kurudi tena mazoezini, tuendelee kujipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja. Pongezi kubwa sana kwa Wafipa FC.
Asante. Kwamba unaendelea kuwaaminisha kwamba watu wa Itumbi Maini, watu wa Itumbi wawe na matumaini makubwa kwa mechi zilizosalia kwamba mnaweza kushinda na mkasonga katika hatua zinazofuata.
Yote kwa yote lazima tuwe na imani hiyo. Mimi kama kocha lazima niwe na imani kwamba mechi zinazokuja lazima nipate pointi tatu, kwa sababu najua mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kusale. Kama leo wameweza kushinda Wafipa, najua na mimi mechi inayokuja naweza nikajitahidi nikashinda, lakini naingia kichakani kuendelea kupambana.
Asante. Basi mimi nikutakia siku njema na safari njema uweze kuifika Itumbi salama.
Asante, asante, nashukuru sana, asante.
Asante. Huyo alikuwa ni kocha wa timu ya Itumbi Maini, lakini pia niko na kocha wa Kifipa hapa. Hongera kwa matokeo.
Namshukuru Mungu.
Asante sana, naona mko na vibe machachari kabisa. Unahisi ni wapi mliwazidi wapinzani wenu hadi mkafanikisha kuondoka na ushindi siku ya leo?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupigania katika huu mchezo, maana tulimtanguliza Mungu kwenye hili jambo na kweli limefanikiwa. Tulikaa tukamuomba Mungu, maana mnacheka sawa.
Asante. Mimi naomba nikuoji kwa sababu ulivyosema tu ulimtanguliza Mungu, wanaocheka na kukataa ni wachezaji wako hawa hawa wa Fipa. Au nahisi kipi, labda kuna kipi au tufundishe mbio nyumba labda mbinu mbadala ulioweza kutumia mbali na Mungu.
Hapana, mimi nazungumza kitu ambacho ni uhakika. Mimi nasali. Kwa hiyo mimi sikuona jambo lolote kwenye maandalizi kati ya hakuna benchi la ufundi lolote tofauti na kumtanguliza Mungu. Ndio maana tulivyoingia uwanjani tukamwomba Mungu na tunashukuru tumepata matokeo. Ndio kitu ambacho kilifanyika.
Asante, lakini naomba nikuhoji kupitia mchezaji mmoja jezi yake nambari 12 anaitwa Morrison. Ukimwangalia ni mchezo mdogo kabisa katika umbo, lakini pia umri wake ni mdogo. Uliweza kumwamini vipi hadi ukampa imani ya kwenda kucheza mtanange mkubwa kama huu?
Dogo ni mchezaji mzuri, nimemwona kwenye mazoezi na ndio maana nikampa nafasi akaweza kucheza.
Asante. Unawaaminisha nini washabiki zako wa Fipa FC kwenye mechi zijazo kwamba mnaweza kushinda zote na kufuzu hatua nyingine?
Yaani ni uhakika. Wakae wakijua wenyewe walikuwa wanatudharau, tunaingia fainali.
Asante. Huyu alikuwa ni kocha wa timu ya Wafipa FC, lakini pia niko na nahodha wa timu hii hapa ya Wafipa FC. Kapteni, habari yako?
Ba.
Salama, pole kwa mchezo, lakini hongera kwa matokeo.
Asante mshapo. Kama kawaida.
Asante. Vipi, unahisi ni kipi kimewafanya muweze kushinda mechi ya leo? Kweli kama inavyoonekana ni kudra za Mwenyezi Mungu au ni imani za mbadala?
Maandalizi tu tulijipanga vizuri ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Lakini katika dakika 45 za kipindi cha kwanza niliona kuna imani fulani pembeni pembeni pale mlikuwa mnazifanya. Mnaamini katika Mungu kweli?
Hizo ni amani uliziamini wewe, sio?
Nazoziamini mimi. Haya, unawaaminisha nini mashabiki wako kwa michezo mingine inayokuja?
Waendelee kutusapoti, mambo mengi mazuri yanakuja.
Asante. Basi mimi sina la ziada, nikutakie siku njema. Huyu alikuwa ni kapteni wa timu ya Fipa FC.